UKUNGU, ukungu.
Una maana gani Kusudi?
Haya unaona kwangu ndio mambo ambayo anao Nahau. Tena ikawezekana na akawa amenizidi. Japokuwa tumecheza pamoja. Sijui unanielewa Kizito?
Kwani yeye kakuzidi nini?
Nilisha kumsikia bwana wake Nahau kabla hajagombana na kuachana. Nahau ni mtu na nusu ndani ya 5 kwa 6. Sikia nikwambie Kizito. Najua unaitaka guta, lakini cha kukushauri kabla hujalipata guta, tafuta basikeli ya kujifunzia.
Makame, ngoja niwahi, kuna gari inanisubiri.
Haya boshe, naja.
Mwenzenu nimezama, jamani nimekamatwa, mwenzenu nimezama, jamani nimekamatwa.
Kusudi mtoto wa mzee Bomoa.
Niambie na yangu mtoto mzee Mavuno. Mambo shoga yangu. Safi tu na hao mtoto wa Kizalamu mwenye utamu wako, eh? Maana soko kukulizia jana mtu. Hey, Kizito kimekuwa chepesi.
Haya, vipi na wewe shoga yangu? Tulivyoachana pale mjini kati. Maana yule bwana sio alivyokuwa anapiga simu kila muda, huko wapi? Huko wapi? Kusudi nipunguzie vitu kwa yule baba, utaniulia mtu wewe.
Shoga yangu, jana nimemkuta Kanuna hatari. Na nilivyojua Kanuna tu nikabadilisha nguo mbele yake.
We.
Kwisha bali yake. Afu shoga yangu, nina maagizo yako.
Kutoka kwa nani?
Shemeji yangu Kizito.
Mimi nilijua sijui maagizo yao yametoka kwa yule mjukuu wa mzee Sesi. Sasa mimi yule Mchaga nampeleka wapi?
Yaani leo kwa mara ya kwanza na kusikia unaulizia ukali wa mwanaume.
Sikia Kusudi nikwambie kitu. Vile mimi ndo vitu vyangu. Tena sasa nikiwa naye kwenye 5 kwa 6, mbona mambo bam bam? Kusudi. Mimi nilijua unajua kutofautisha kati ya ndoo na tenki.
Kwa nini unaniambia hivyo dada?
Sikiliza nikwambie. Tenki unaweza kuhifadhia maji lakini huwezi kuchotea maji. Ila ndoo unachotea maji na unahifadhia maji. Alafu mimi nikitaka safari, nataka kupandishwa na kufikishwa. Na nitakapofika safari yangu pia nataka kushushwa. Nadhani unajua shoga yangu ninavyopenda ule mchezo. So kusema tu kutenda.
Hey, aya baadaye shoga yangu.
Mzee Sesi.
Kumkucha. Naona kumekucha mke wangu. Niambie.
Ndio kumekucha, nipe hela vitafunio na sukari pia imeisha.
We mwanamke, tuheshimiane. Mbona umekuwa mpumbavu hivyo? Na wewe ili kuniheshimu mimi nikuolee kitoto kibichi, ndio akili itakukaa sawa.
Sasa hayo yote yameanzaje? Yameanzia wapi? Kuomba hela vitafunio ndio kosa langu ya kutoke maneno yote haya?
Yametoka kule kule lilikotoka jua, tope likabaki. Unaniomba pesa mimi? Ulinipa nikuwekee? Au mimi kibubu chako? Mbona unakuwa na kelele kama mwimba vanga?
Hivi jamani, shemeji yangu kwa kama jambo.
Hey, asante bibi kwa ulisi wako na mama pia kwa kunicheza.
Haya vipi ndugu yangu? Maana ushanishinda, sio kwa kiapo hiko.
Shoga yangu, mpema shetani kataja jina, kagombana na wazazi wake.
Wewe. Kisa
Unajua anatema mchanganyiko wa raha kubwa. Wazazi wake wanataka akawe Pemba. Na hao mama yake Makame ananichukia. Utadhani ananijua huku kashaye kuniona.
Kwa hiyo Makame anasemaje?
Yeye hawezi kwenda kuoa huko kwao na amechagua kuzikwa, nataka kuzikwa mimi.
Sitaki kugombana na wewe.
Mimi nawe hatugombani. Kama kukuomba hela ya chai kwangu imekuwa kosa, hatutagombana. Na huo uamuzi wa kumuoa huyo mtoto mbichi, mlete mzee mwenzangu kama mimi. Ukimleta mtoto wako huyo mbichi unayemtaka, mimi sitaki kugombana na watu. Na kama umenichoka, nirudishe kwetu Kilemela ulikonitoa.
Sina baba, sina mama, lakini roho yangu itaridhika nikiangalia makaburi ya wazazi wangu. Umenielewa?
Niache, nimekwambia, usinipangie la kufanya. Sawa? Nitakuolea hicho kitoto ili uje ugombane nacho. Mimi sio kugombana na wewe. Sitaki upumbavu wako, nimekwambia. Kwa nini usikii wewe?
Au ikiwezekana ngama yake na yangu ifukue kwenye mfuo huu mmoja na sanda zetu zishoniwe kwenye baraza baba yangu mzee Bomoa. Upo?
Sikia nikwambie kitu shoga yangu. Hapo kuna kitu cha kufanya.
Kitu gani tena na hao?
Inabidi umshike Makame na wazazi wake. Shoga yangu, mitishamba ipo. Unampiga mnyunyizo wa dunia.
Kwa wazazi wake sawa, ila yeye sijamloga tu, hajiwezi ajielewi. Ana akili za kuvaa nguo tu shoga yangu. Haya, namloga vipi?
Mzee Sese, kama ulikuwa hutaki kula ungesema. Yaani kuliko hichi kitu ulichotufanyia. Ugali ulivyowekwa ndivyo hivyo hivyo tulivyoukuta. Tofauti yake hapa ni kupoa tu. Eh? Sasa mimi ninachokwambia, huu ugali si umwagi huu. Utaunywea chai huu, sitomwaga chakula.
Mama Iyana, unajua hii ni asubuhi eh? Kilicho moyoni kwangu kiache, kwa kuwa ukijui.
Huna lolote, tabia yako mbaya.
Mama Iyana, mimi mtoto wa mjini, najua kula vizuri. Nimeenda sokoni mwenye kumnunua nguru nazi mbili. Leo uje unipikie chuzi kama kojo la beberu. Sasa kwa taarifa yako, huo ugali mimi siunywei uji wala siunywei chai. Wewe utajua pa kuupeleka.
Baba Iyana, naomba unisamehe. Mimi sikujua kama hukula hiki chakula, sababu ni hiyo. Jana nilikuwa najisikia vibaya, hivyo nilimuomba Hiana anisaidie kupika.
Iyana ndio amepika chakula hicho? We Iyana. We Iyana.
Abe baba.
Abe baba. Wewe ndio kunipikia mimi chuzi kama kojo la beberu? Eh? Wewe utanifanya mtu akija kukuoa mimi nisiichukue mali yako. Au kama nitaichukua nitembee nayo tu niiweke mfukoni, nisiile.
Kinachokufanya uogope kuila hiyo hela nini?
Ukila hiyo mali itakutokea puani. Madhaifu ya mwanangu mimi najua. Mwanangu ndio ukampikie chuzi kama kojo la beberu kweli? Huyu anaachika tu anarudi. Sasa ukija kuila hiyo mali